Naitwa Rispa Hatibu, ni meneja wa mahusiano Serengeti Breweries. Leo tuko live Oktoba Festival, Serengeti Oktoba Festival, festival ya kwanza kabisa kubwa, beer festival Tanzania nzima haijawahi kutokea. Kama mnavyojua hii festival inatokea sehemu tatu East Africa, East Africa Experience. Kwa hiyo kuna Uganda ambayo itafanyika kesho, South Sudan ambayo itafanyika wiki ijayo, na Kenya pia ambayo itafanyika wiki ijayo pia, ama I think mwisho wa mwezi pia itafanyika Kenya. Kwa hiyo nataka kujua nini tena, labda lineup ya leo. Lineup ya leo ni lineup kubwa sana. Of course tuna lineup ya local artist ambao kuna Jinako, kuna mzee wa Maokoto Billnass, kuna Chino Wanaman, kuna Jina, amesema Jinako pia, lakini pia kuna wadada ambao wanakuja kutumbuiza ambao ni all female band, lakini pia kuna wale ambao wanakuja kuonyesha traditional yetu, utamaduni wetu pia. Lakini tukienda kwenye international artist tuna Ali Kiba ambao ni artist wetu hapa Tanzania, lakini ni international jamani. Ali Kiba ni mtu mkubwa sana. Lakini pia tuna Nyashinski na pia tuna mzee wetu the legend Chameleone ambao pia atapanda stage kutumbuiza siku ya leo. Oktoberfest tumeweka, tulivyoilenga hii festival ni kwamba sio tu kwenye entertainment, lakini pia kwenye impact ambayo italeta kwenye kiuchumi. Kama mnavyoona kulikuwa kuna vendors wengi sana leo ambao wamekuja kutangaza biashara zao, lakini pia kuuza bidhaa zao tofauti tofauti. Kwa kuna vendors ambao wako more than 30 vendors ambao wamekuja leo kuonyesha bidhaa zao, ambao pia wamepata fursa ya kuuza na kujitangaza. Lakini pia tukiangalia kwenye maeneo ya mazingira, unajua tuko hapa ufukweni, hatutaki kuharibu mazingira. Concert hii ya leo ni tunaitwa Zero Waste Festival, kwamba hatutakuwa na plastic zozote hizo. Bia yako itakuwa served na kwenye kikombe cha bati ama kikombe cha karatasi ambayo haitakuja kuharibu mazingira. Pia tunasema kwamba tutakuwa tuna foot soldiers kama 20 hivi na more ambao wanatembea kama kuna uchafu wote watakuwa na collect, ili kesho tukiamka asubuhi pakuwa masafi na tujaribu mazingira yote. Lakini pia tukiangalia kwenye maeneo ya kusema kwamba tunakuwa sustainable, kuna kitu kimoja ambacho Serengeti tunajivunia sana, kinaitwa positive drinking. Tumeamua, tumepartner na Coca-Cola, tunatoa maji bure kwa kila mtu atakuwa hapa leo, kwamba tunataka mfike salama. Ndio mnakunywa kamnyeso kidogo, lakini pia mnakunywa maji kidogo ili wote mfike salama. Lakini pia tumepartner na Uber ambao wametoa 40% discount kwa watu ambao wanakuja hapa. Kwa hatutaki mje na gari zenu, mje salama na mondoke kisalama.
Kwa jina naitwa Juma Ali Mohamed. Najisikia vizuri kushiriki katika tamasha hili la Serengeti Oktoba Festival. Nimekuja na biashara yangu na bidhaa za mishumaa, mishumaa manukato pamoja na nguo za night dress. Na mishumaa ipo ya design nyingi, mishumaa ile ipo ya floating candle ambazo zinaelea kwenye maji, na pia ipo na mishumaa ambayo ukiwasha chumbani kunanukia kwa muda mrefu. Pia nimekuja na mafuta kwa ajili ya mbu. Unajua mbu Tanzania wanatusumbua sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo nimekuja na mafuta kwa ajili ya mbu, ukipaka mbu wanakuwa hawakusumbui na hana kemikali yoyote. Imefana, imechangamka, angalau watu kidogo kuingia wamechelewa. Kwa hiyo hata biashara nayo haijaenda vizuri, lakini natarajia wakizidi kuja watu biashara itakuwa nzuri. Tamasha leo liko vizuri, wamejipanga vizuri kabisa na naona mambo yanaenda vizuri kama yalivyopangwa.
Haya. Kwa majina naitwa Salma Salmini, nipo katika hili tamasha la Serengeti Light. Nimekuja hapa na bidhaa zangu ambazo nazitengeneza mimi mwenyewe na t-shirt mbalimbali za Kitanzania ambazo unaweza ukazipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwangu mimi, ambapo napatikana Slipway. Ukija pale ukiulizia Pakacha utanipata. Na t-shirt zangu kama mnavyoziona zipo tofauti kweli. Wito wangu kwa wadau ambao wanaandaa matamasha kama haya, wasitusahau sisi wajasiriamali wadogo wadogo.